Eneo bunge la Mwea linajulikana pakubwa kwa kilimo cha mpunga. Aidha, mchele wa pishori una umaarufu mkubwa na hivyo kuwavutia wakulima wengi wadogo. Hata hivyo, mazao yamekuwa yakipungua katika miaka hivi karibuni, lakini wakulima sasa wana sababu ya kutabasamu kufuatia kuanzishwa kwa mradi wa kuongeza mazao hayo na kupunguza gharama ya kilimo chao. Denis Otieno ana maelezo zaidi kwenye makala ya juma hili ya Kilimo Biashara.
Unapokaribia mji wa Mwea, taswira unayokumbana nayo ni ile ya mpunga, nafaka inayokuzwa hapa kwa wingi. John Wainaina ni mmoja wa wakulima hapa na ametegemea mmea huu kwa zaidi ya miaka 30.
Mashamba yangu, ekari ya kwanza ndio hili, ya pili ndio hii, na ya tatu ndio iko hapo mbele ya hii.
Katika shamba hili la ekari 3, John anakuza mpunga unaozalisha mchele aina ya pishori. Hata hivyo, John anakiri kuwa hapo awali alikuwa akipata mazao duni hadi pale mradi wa kuboresha mazao ulipoanzishwa miaka miwili iliyopita. Mradi huo kwa jina 2Scale umewawezesha wakulima kama John kupunguza gharama ya kilimo huku wakipata mazao maradufu. Wakulima hupanda aina ya mbegu ya hali ya juu inayostahimili mazingira tofauti. Baada ya miche kupandwa, maji huelekezwa shambani na kisha mbolea hutumika.
Meongeza mavuno mpaka gunia 6 zaidi, kwa sababu ile shamba ilikuwa ikitoa 25 bags imetoa 31.
Baada ya mavuno, mashirika ya wakulima hupewa jukumu la kutafuta soko la mchele.
The farmer will bring the rice, yes. Then our clerks will qualify or praise that paddy. Number one, we look for the variety. Which variety are we talking about here? We're talking about basmati or the famous Pishori. We usually receive that rice as anything below 17% as moisture content. Yeah. In case we want to dry it further for us to mill, we're taking off from 17% to 11%. Like this year, we paid our farmers at 80 shillings per kilo.
Hata hivyo, wakulima hawa wanakumbwa na changamoto kubwa, hasa kutoka kwa wafanyabiashara walaghai wanaoagiza mchele duni kutoka nje.
Hawa watu ambao wanaleta hii mchele, wanaimport mchele kutoka Pakistan, Egypt na kwingine kote, michele yao ni ya hali ya chini, na kwa hivyo wakija wanachanganya na hii yetu, ati wajitengenezee pesa, lakini sisi wanatuharibia, kwa sababu yule hajui atanunua ile akifikiria ni ile ya Mwea.
Eneo bunge la Mwea huzalisha asilimia 80 ya mchele unaotumika nchini kila mwaka, hii ikiwa ni tani 110,000. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.